Mimi kama amiri jeshi mkuu najisikia raha sana na furaha kubwa ninapokuwa na wanajeshi kama ninyi. Mimi ni askari niliyoiva, huwa sitikisiki hata kwa upepo wa aina gani. Na mara nyingi waliojaribu kunitingisa walitingisika wenyewe. Lakini nafahamu kuna jeshi la wananchi wa Tanzania ambao katika historia yao tangu lilipoanza halitingishiki wala halitegemei kutikisika wala kamwe halitatikisika katika maisha yote tangu jeshi lilianzishwa. Hawa watu walipojaribu kutikisa katika masuala ya kiuchumi, jana nikawa nimemwagiza waziri mkuu awape siku 4 tu kuanzia hiyo jana alipokuwa akitangaza, leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu saa 10 iwe ni mwisho. Itakapofika hiyo Jumatatu saa 10, mfanyabiashara anayetaka kununua korosho au ameshaeleza anachukua tani ngapi, na au ikiwezekana au ameshashiriki kwenye mnada na kuanza kuzichukua. Baada ya saa 10 Jumatatu, sorry, hakuna mfanyabiashara yoyote wa korosho atakayeruhusiwa hata kama ni kwenda kununua kilo 50. Korosho zote tutazinunua kwa bei ya zaidi ya 3,000. Uwezo wa kununua korosho tunao, fedha za kununua korosho zipo, wanajeshi wa kusomba korosho wapo, wananchi wa kubangua wapo, na Mungu wetu naye yupo. Lakini sijatoa amri ya kuanza. Ninyi mkae standby kwa kupanga logistics zote. Baada ya saa 10 Jumatatu nitatoa maagizo kama ni kwenda kwenye operation au kutokwenda kwenye operation.